Shuhudia mchezo alafu ni mchezo mpya Criket, labda wengine tumeuzoea kuona kwenye TV tu, hapa kwetu tayari umefika. Umekuja kujaje sasa hapa?
Criket ni mchezo ambao mimi mwenyewe nimeushuhudia binafsi kwa sababu ni mchezo ambao nimeushiriki kupitia marafiki zangu. Sasa nikafikiriaje kwetu Burundi huu mchezo hatuna, haujafika. Ila ndugu zetu majirani kote cricket inachezwa. Nikafikiri na sisi tulete cricket Burundi. Ndio sababu ya kwanza mimi kuleta cricket hapa Burundi. Nataka na sisi Burundi tushiriki. Napoona timu za kimataifa za nchi zingine zikienda kucheza cricket, kwetu hakuna timu ya taifa ya Burundi ambayo inashiriki katika cricket. Ni jambo ambalo lilikuwa linaniuma sana. Ila kwa sasa hivi nafurahia sana kwa sababu tupo kwenye njia nzuri sana na naamini kwamba hapo mbele tutakuwa na timu ya taifa ambayo itaweza kuwakilisha nchi yetu ya Burundi kwenye michezo ya kimataifa.
Unachezwaje?
Cricket ni mchezo unaocheza kutumia aina ya kasia, aina ya fimbo ambayo wanapiga na mtu anarusha, mwingine anajibu, afu wanakimbia, afu kuna zile zinaitwa run. Run ni mara ngapi pale anakimbia wakati mpira unatafuta.
Yaani katika lugha ya Kiswahili kukimbia.
Itakuwa ni kukimbia. Nikumbushe tena cricket ni mchezo ambao unatumia lugha ya Kiingereza sana.
Ndiyo.
Nafikiri duniani ambayo nchi anatumia Kifaransa katika cricket ni Ufaransa tu, lakini na Ubelgiji wanatumia Kiingereza. Yaani kama nchi zote zinatumia Kiingereza kwa sababu maneno yake mengi sana toka Kiingereza. Nakumbuka kwamba ni mchezo ulioanzia Uingereza ndio ukaja tena kusambaa ulimwengu mzima.
Hapa kwetu waliupokeaje na hao wachezaji uliwapataje?
Wachezaji haikuwa ngumu kuwapata kwa sababu vijana wapo na vijana wa Burundi ni vijana ambao wanataka kupiga hatua nyingine. Basi nipoongea nao nikwambia kuna mchezo mpya unakuja na mchezo mzuri. Nikuta kwanza wengi baadhi yao washaona kwenye TV, washafurahia, wakasema tunafurahia kujifunza. Wamekuja wakajiunga na timu, kwa hiyo wanacheza na wanafurahia sana. Ni kitu ambacho kimekuja kwa wakati wake.
Viwanja vipo?
Viwanja kwa sasa, viwanja ambavyo vimeandaliwa hamna, lakini tuna nafasi ambazo zipo tayari kuandaa viwanja.
Kiwanja kinafanana kweli na hii tumezoea. Kwa sababu tumezoea zetu viwanja vya football, basketball, hii ya cricket ni kiwanja aina gani? Kinafananaje?
Nitasemaje, ni kiwanja ambacho kina umbile la ovale, nitasema kama yai vile. Sisi tumezoea vile viwanja vyetu vya rectangle vya football, lakini kile kiwanja kinakuja tofauti. Na isitoshe kile kiwanja hawachezee sehemu zote, inakuwa ni pale katikati sana. Ni kiwanja ambacho kina kiwanja kingine katikati. Ile sehemu wanayochezea mle katikati ndani, na wengine wanazunguka kule kusubiri kupokea mpira. Sasa ipo tofauti kidogo na mchezo wa soka, lakini ni mchezo mzuri pia wataupenda.
Wataupenda. Lakini mimi nimeona kuna mimi nikitazama kwenye TV wanacheza wamevalia, kuna zile wanavalia nguo za kuwaziwilia bolt zile za labda kuwaziwilia, na wengine wanavaa gaa zile za kama magolikipa. Sasa mzee wa kazi hiyo, unaona kama itakuwa nzito hapa tunavyo. Kwanza inasema nini? Maana yake nini?
Kwanza moja ni mpira ambao wanaweka usalama mbele, ili ni kusaidia wao kuwepo usalama.
Ndiyo.
Unapo mpira usije ukampiga mtu kichwani akapata madhara, ndio maana wanajilinda pale. Ningesema kwenye michezo ambayo wanaweka sana usalama, cricket inakuja mwanzo. Kuna usalama wa mchezaji. Bwana, wakati mwingine wanavaa mambo mengine kwenye miguu kufunika kuhakikisha kwamba mpira usije kumpiga kwenye goti ukamuumiza. Ni mchezo ambao unaweka usalama mbele. Na isitoshe tena inapendeza. Mimi nafikiri kwamba ule usalama mtu anakaa fiti kabisa. Unapomwona mchezaji amevaa ile casket kichwani, amejilinda miguu na amejilinda mapaja na amevaa zile glove kwenye mkono, anakuwa amependeza sana. Ili inazuia mkono mpira usije ukamuumiza kwenye mkono unapokuja kwa shuti kubwa.
Hapa kwetu hatukuyaona haya au labda biko njiani vyombo hivyo.
Ni kitu vyombo vinakuja na isitoshe sasa cricket, kitu kizuri ambapo inakuja na cricket ni kwamba ni kitu kinaleta ajira kwetu. Kwa mfano ile bati wanaoitumia ile, au fundi seremala wetu wanaweza akaitengeneza. Ni kipato kinaingia, unaona? Sio kama michezo mingine vitu vyote vinatoka Ulaya. Cricket kuna mambo mengine tunaweza tukayaunda hapa hapa. Unaona? Kwa mfano zile bati zile ile miti wanaishimika ile unaiona, ili inaweza ikatengenezwa na fundi seremala wetu hapa, wakapata kipato.
Ile sikasia tu ile. Au haifanani na kasia.
Ile kasi naipigie haifanani kabisa, ile kabisa ni ngumu na kuna ufundi fulani. Kwa mfano uzito wake, kuna uzito fulani nasikia uwe na uzito fulani. Isitoshe nasikia na urefu fulani. Kuna mambo ya kiufundi yanachangia katika kufanya ile bati.
Hivi kufikiria mpaka kufikiria hicho kitu ilitokana na nini?
Mimi nifikiri kwamba tunahitaji kitu kipya. Na nchi yetu unaona cricket ni kipato kama nilivyosema. Vijana wetu wanategemea kipato kwenye mchezo kutoka kwenye football tu. Ile inapokuja cricket ni kipato kinachoongezeka kwenye kipato kilichokuwepo. Basi kijana atakuwa ana nafasi nyingi za kutafuta kipato na nafasi nyingi za kujifunza. Isitoshe tena ni mazoezi, ni sports.
Kwa hiyo cricket imekuja ili ifungue milango pia kwa wale vijana ambao walikuwa wanaona kama vile football inawabana ama basketball inawabana, basi kijana asikose kucheza kwa sababu kuna michezo michache. Kuna mchezo mwingine unakuja na unampa fursa na yeye kucheza.
Shirikisho limekubaliwa kuanzia wakati gani?
Tuna shirikisho limekubalia kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, na shirikisho lenyewe lina mashirika ya mikoa ambayo ni matatu ambayo yamejiunga na shirikisho, na isitoshe shirikisho lenyewe lina timu 18 za wenyeji na kuna timu mbili ambazo zina watu wengi wakiwa ni wageni. Kwa hiyo kuna timu 20 ambazo zinashiriki kwenye shirikisho hilo.
Katika mchezo wa chezo unakuwa ni wangapi? Mchezo wa cricket.
Wanacheza wakiwa 11 uwanjani, lakini wanakuwepo wengine watatu ambao wanakuwa wako bench.
Na bao linaingiaje?
Ball inaingia anapofanya ile run, anapokimbia pale, lakini kuna kukimbia ya point ambayo inatokana na pale umbali mpira umefika wapi, na kuna kukimbia ingine anapokimbia ule uwanja mdogo wa katikati, ile ndio bao lile ndio linakuja.
Refa anakuwaga na kipenga au anatumia aina gani?
Refa anatumia ishara, maana kuna refa na kuna yule anayeandika alama wanavyocheza. Yeye basi kama kuna bao limeingia anamuonesha kwa ishara, kama uliona hivyo kufanya mikono hivi, akifanya hivi, akifanya hizo ni ishara zinazomuonesha yule anayeandika point kama kunaingia point gani kule.
Na kwenye ukanda huyu hapa Burundi ni mara kwanza. Burundi nafikiri ni Burundi imejiunga na zingine nchi au idha ni Burundi imechukua nafasi ya kwanza kwenye ukanda huyu kuweza kufungua.
Nchi zingine zipo, ipo Uganda wapo wanacheza, Tanzania wanacheza, Kenya ni muda mwingi wanacheza. Unaona ni mpira, ni mchezo ambao umekuja na Commonwealth sana. Nchi zile zilizokuwa katika Commonwealth wengi wanao. Hapa Burundi tulikuwa hatuna, na Kongo ndio bado hawajapata. Ile zilikuwa zimebaki nchi mbili tu hapa kwenye eneo hili la Afrika Mashariki ambayo halina mchezo wa cricket.
Asante, tunakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Tayari tumeshuhudia hapa mechi ya cricket ambapo tayari tumeona nyie, maana yake tunafahamu kwamba mchezo umetoka kwenu zaidi Asia kule na India ndio mchezo umetoka, lakini leo mmecheza na Warundi, kiwango chao ndo bado wanasoma, mmekionaje?
Anajua kucheza polepole, lakini if hawa watu wanakuja kila insman hapa kucheza, kila dimanche tunacheza hapa saa 4, 10 na 13. Lazima anakuja kila weekend, anaanza kujulikana kama if anakuja kila weekend. Mimi naona kama watu 4 5 pale aisha jua. Lakini if anakuja kila weekend atajua polepole. Atachukua muda, lakini if anakuya ataijua kabisa. Na wanamke sijui kama moja mbili, ha? Sijui jina yake, lakini anaisha jua kucheza polepole.
Kusikia kwamba tayari shirikisho la cricket yani kuingia hapa Burundi, wewe ulijisikiaje na unaona iliwe aje?
Hatuna furahi sana kabisa. Tumecheza na mara kwanza hiyo na Warundi, tumeona ni kama ni yeye aishaanza kupenda kucheza na sisi. Nimeuliza sasa hivi kama yeye aishauliza kama atakuja kila weekend kucheza na sisi na tunafurahi.
Hapa iko miaka 13 tayari mimi mpaka Wahindi iko nacheza. Lakini miko nafurahi sana Mr. John anja cricket officially hapa Burundi, furahi sana.
Amesupport sana.
Kama iko tayari timu moja ya national, kuna naenda Rwanda, Kenya, fasi yote nacheza.
Na jina ya Burundi na panda tena umeona hapa. Na ingine umeona hapa watu ya Rwanda nakuja hapa fundisha. Mmemaliza siku mbili, lakini hawa yote toto nafurahi sana kabisa. Yeye nafurahi na siku mbili imecheza vizuri kabisa.
Na watu aelewa sawa sawa vizuri cheza siku mbili.
Jinsi wanaendelea wanacheza.
Kama mechi sita iko pata hawa iko train sawa sawa.
Tayari kumbe tunaweza tukaunda timu ya taifa. Si mpo hapa na nyie, tunaweza kuunda timu ya taifa ya cricket.
Unajua hiyo.
National team.
Tunaweza kujenga lazima.
Yeah, Lazima.
If kama hawa watu iko na nguvu tena ya kupiga. Tumeona sisi anapiga 6, anapiga 4. Kama if iko nacheza kila weekend, lazima atajua kama simu.
Na sisi mnafika iko na general meeting.
Mko tayari kuchezea timu ya taifa ya Burundi?
Yeah, of course.
Timu ya Burundi.
Yes.
Wewe mtakuwa Warundi.
No problem.
Tuwape uraia.
Sisi hawezi kukatala if una support sisi, lazima tutacheza. Na tuko na player mingi hapa anajua kucheza sana.
Hata sisi nataka kabisa yote yote kuya hapa anacheza pamoja na sisi. No problem.
Nafundisha kila
Tunafundisha na tunachanga team, tunaenda kucheza Rwanda, Uganda, Kenya.
Afrika yote iko team. Kwa Warundi na Kongo iko baki.
Mtamsaidia Clinton kutafuta sponsor.
Sponsor iko, we do tournament here. Sio mara kwanza tunaicheza. Tunafanya tournament kama last week tumemaliza. Last week jo tumemaliza tournament.
Na Mr.
hapa.
Muhammad iko na dream yake Burundi itapata ni team ya national hapa, najua
National, kabisa.
Asante sana.
kweli iko na dream yake kabisa.
Asante sana.
Sisi nataka yote nasaidia John, Mr. Muhammad na tupo pamoja, maona.
Asante sana. Tunashukuru.